Naitwa Louis Rumisha, ni meneja masoko kutoka kampuni ya Seedco kwa hii kanda ya magharibi ambayo ndio inajumuisha hii kanda yetu ya Ziwa. Leo ikiwa ni maadhimisho ya siku ya nane nane ambayo pia ni kilele cha maadhimisho ya kusherekea shughuli zetu za wakulima kwa nane nane kwa hapa Mwanza. Maonyesho yameenda vizuri, mwitikio wa watu na wakulima ni wengi, wanatoka maeneo mbalimbali na hadi wilaya za pembeni. Kwa hiyo ni eneo ambalo linakutanisha wakulima wengi, lakini pia wanakuja kujifunza vitu vingi. Mwaka huu Seedco tulikuja na mbegu zetu zote zilikuwa ziko kwenye vipando, ambapo tulikuwa tuna mbegu za mahindi, tulikuwa tuna alizeti yetu mpya kabisa inaitwa LG, lakini pia tulikuwa tuna mboga mboga. Hivi kwa soko letu la Tanzania, Seedco imejikita kwenye kuzalisha mbegu ambazo ndo hizo mbegu za mahindi, mbegu za alizeti, lakini pia na mbegu za mboga mboga. Tangaza au kuhamasisha matumizi ya mbegu bora, lakini pia huwa tunashiriki au tunatoa elimu katika maeneo mbalimbali kuanzia ngazi ya vijiji, ngazi za kata mpaka kwenye halmashauri. Tulikuwa tunafanya kazi pia bega kwa bega pia na washirika wetu pia kutoka serikalini, lakini pia kutoka kwenye taasisi binafsi. Kwa hiyo tunatoa elimu, lakini pia tunafanya hayo mashamba darasa ambayo nimeyagusia, kwa maana tunaamini mkulima kujifunza ni kuona. Kwa hiyo mkulima akiweza kuona kwetu kwamba tumepanda mbegu fulani, kama mfano kwa kanda yetu ya Ziwa tumepanda mbegu ya tumbili, tumepanda mbegu ya pundamilia namba 555 na imeweza kufanya vizuri kwenye maeneo yao. Kwa hiyo pia wanaiamini zaidi, lakini pia inakuwa ni rahisi pia kwa wao kuweza kuchagua na kuchukua ujuzi kutoka pia kwa wakufunzi wetu ambao tuliokuwa nao mabwana shamba ambao wametawanyika kwenye maeneo mbalimbali. Nawakaribisha sana wakulima, lakini pia kwa huu msimu kuna utaratibu pia ambao umeandaliwa na serikali unaitwa utaratibu wa ruzuku. Kwa hiyo pia hii ni hamasa kwa wakulima wengi kwenda kuhakikisha wanajisajili na wanapofika dukani kwa mtoa huduma au kwa muuzaji waweze kuonyesha namba zao ili waweze kuuziwa mbegu kwa bei ya elekezi ambayo ni bei ya ruzuku. Pia tutaendelea kuwa na vipando vyetu ambavyo vitakuwa vinaonekana maeneo mbalimbali, yakiwa ni mashamba darasa, hamasa kwa wakulima kuhamasisha kanuni bora za kilimo, lakini ni namna gani ambavyo mkulima anaweza akajikomboa kupitia kilimo.